Okay, mtazamaji wa Ayo TV, ni time nyingine kuipokea exclusive interview kutoka kwa producer ambaye amefanya ngoma mpya ya Ommy Dimpoz kama umeifuatilia kwenye YouTube channel yake ambayo inaitwa Ni Wewe. Na right now tuko naye studio. Mambo vipi?
Shwari aje?
Uko fresh kabisa.
I'm good.
Hivi kazi zinaendaje?
Mungu atufanyie wepesi. Kazi zinaenda hivyo hivyo, japo si sana hivyo, lakini at least tunasogeza siku na maisha yanaenda. Yeah.
Mwezi Februari umeanza na wengi wanasema kwamba wiki hii imekimbia sana. Kwa upande wako unaongeleaje?
Ni wiki ambayo imekuwa busy kuliko nadhani maisha yangu tangia nimeanza kufanya production. Ni wiki ambayo nimekuwa busy sana huko, afu nani inawezekana pia ndio mwezi ambao siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Yeah, ni kwangu ni kitu kikubwa, pia kwangu ni fresh sana. Yeah.
Ni hizi hizi kazi zetu za Ommy Dimpoz ama ni kuna vitu vingine ambavyo labda unavifanya ukiachilia mbali na hizi kazi?
Obvious ni swala pia la project ya Dimpoz since ilikuwa tangia since tarehe ngapi? Hapo nyuma, since last week kwa niko busy busy kuhakikisha project inaisha vizuri, na kwa sababu ilikuwa na changamoto mbili tatu kidogo za kiproduction, kwa nikawa niko busy busy kidogo, na hapa since kazi imetoka nayo, kwa busy busy na mambo fulani hivi kuweka vitu sawa, kwa sababu pia kuna project ambazo pia nazo zinatakiwa ziwe zimeisha za kwake pia hivyo.
Tumeona ujio wa Ommy Dimpoz amekuja na ngoma mpya Ni Wewe, na ukiwa wewe behind mtu ambaye amefanya mpaka ngoma hiyo imekamilika. Wengi wangependa kufahamu kutokana na ile hali ya Ommy Dimpoz aliyokuwa nayo na mpaka kufanya ngoma hii ya Ni Wewe ya kumshukuru Mungu, kuna vitu ambavyo hapa katikati vilikuwa vinaendelea. Wewe kama producer ambaye umesimamia show nzima, ilikuwaje?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu kila mtu alikuwa anafahamu hali ya Ommy Dimpoz ilivyokuwa, na ili ni shake mimi pia, even watu wake wote sisi wa karibu ili tusheke pale tu mara ya kwanza tunamuona alivyorejea kutoka South Africa, kutoka kwenye operation ile ya kwanza. Kwa hata yeye alivyokuja kidogo ilikuwa ni ngumu kwanza sisi kuanza kumuelewa, na lilivyokuja swala la yeye kusema anataka kufanya wimbo lilitupa wakati mgumu, kwa sababu hata kipiga mahesabu hata alivyofanya interview yake ya kwanza alivyokuwa South Africa na Millard, mlisikia sauti yake ilikuwa ndogo kama mtoto hivi, ilikuwa imebadilika sana, na alirudi akiwa hivyo. Na sasa kuwaza tunafanyaje asikike vizuri vile anavyotokea Ommy Dimpoz, the watu walivyomzoea kama maybe walivyomsikia kwenye wimbo, ilikuwa ni kitu ambacho kimetuchukua muda kidogo kuanza kuelewa ni jinsi gani settings za uimbaji tunafanyaje, labda tunasaidiana vipi ili kufanikisha hilo lengo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kigumu sana kwetu, na imenitengenezea experience nyingine sana kwenye maisha yangu ya production, kwa sababu sikuwahi kukutana na tatizo kama la Ommy Dimpoz, na nimekutana nao na nimeweza kufanikisha kufanya wimbo ambao umetoka sasa hivi. Yeah.
Na hii ngoma ambayo mmeiachia Ni Wewe, ni ile ni baada ya kufanya operation ya kwanza au ni hii operation ya pili ambayo ameifanya?
Ni baada ya operation ya kwanza, alipofanya tu operation ya kwanza, alivyorejea tu Tanzania, ndo akaniambia ndo nataka tufanye wimbo. Aliponipigia simu akaniambia nimerudi leo nataka tufanye wimbo. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanitumia idea ya wimbo tukao vipi, mahadhi gani na vitu ambavyo natakiwa nipige kwenye wimbo, yani hata beat fulani ambayo iko na feeling sana. Na uzuri pia alikuwa tayari na some words, mistari, lyrics zilikuwa ziko tayari kwa, akaniambia bwana na lyrics ziko hivi nataka, akanitumia lyrics kama zilivyo, nikazisoma, okay. Kwa tayari nilivyosoma nikaa kama nimeletewa barua, yani kwamba ambayo ina ujumbe wa maisha ya mtu. Kwa nilivyosoma ikawa tayari imeniingia, kwa ikawa ni rahisi mimi kutengeneza instrument. Yeah.
Wakati ule ambao anakucheki ili mfanye ngoma hii ya Ni Wewe, ilikuwa tayari sauti yake ilikuwa ishaanza kurejea, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanamfuatilia na kile kipindi alichofanya interview na Ayo TV, sauti yake ilikuwa ni ndogo. Kipindi kile anakupigia na ni sauti ilikuwa ishaanza kurudi, na ilikupa nguvu gani wewe kama producer kumkubali yeye kuingia na kufanya ngoma?
Unajua sometime mimi nilijifunza kitu, kuna watu wana take risk kwa sababu ya dream zao. Ndoto ya Ommy Dimpoz, Mungu hakuwa chizi. Mungu wetu sio kipofu wala Mungu wetu sio kiziwi. Alimnyima Ommy Dimpoz vipaji vyote, akumpa kipaji cha kucheza mpira, labda kucheza basket au kufanya nini, lakini akaja akamfanya Ommy Dimpoz kuwa msanii wa kuimba. Kwa unaweza kuwa una kipaji lakini usipotumia nguvu na akili kuinvest kwenye kile ambacho unakifanya huwezi kufikia sehemu. Ommy ni mtu ambaye alikuwa anajua yeye ni msanii na biashara yake ipo kwenye kuimba. Kwa asipoimba hawezi kusogea, hawezi maisha kwenda. Kwa Kwa alivyonipigia simu alikuwa tayari bado hayuko sawa. Yaani bado alikuwa hayuko sawa kabisa. Hakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ndio maana ni
Kisauti, kimwili.
kisauti, kimwili, kifikra, pia kimuonekano hakuwa sawa kwa watu ambao wanamfahamu. Kwa hiyo ili tulazimu kwanza sisi kwanza kumzoea yeye kwa vile alivyo tena, na tuanze ku work na yeye kuanzia pale alipokuwa sasa hivi. Tunaanzaje kufanya naye kazi kuanzia pale alipo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa challenge. Kwa baada hapo tulivyokaa tulirekodi mara ya kwanza, bado hatukupata kile ambacho nakitaka. Na tayari mimi nilikuwa tayari nishaanza kuona struggle yeye anayoipata. Unaelewa? Sometimes labda pia anaweza akawa anakosa uhuru studio, unajua studio zetu za Kitanzania sio kubwa hivyo. Kwa hiyo nikakaa nikawaza nikasema kama bro, this time tukitaka tuimalize wimbo vizuri, naomba niwe nakuja nyumbani. Niwe nakuja nabeba vifaa vyangu, mobile studio yangu, niwe nafunga setup hapo sebuleni kwako, tunafanya session hapo hapo nyumbani. Kwa nadhani ukiwa nyumbani utarelax. Unaweza kama umechoka ukaenda kulala, ukapumzika kidogo, ukaenda jikoni, ukala kidogo chochote, ukafanya chochote, urelax kwa sababu utakuwa katika mazingira ambayo umeyazoea siku zote. Kwa hiyo it's gonna be better tukifanya hivyo. Akaniambia da, ita sound poa. Kwa hiyo since that time ndo nikaanza kubeba vifaa kutoka studio nyumbani na kuelekea pale. Yeah.
Ilichukua muda gani mpaka kwa sababu umeongea kuhusiana na afya yake haikuwa nzuri kihivyo. Ilimchukua muda gani yeye mpaka, au na wewe pia ilikuchukua muda gani mpaka kuja kukamilisha ile ngoma nzima?
Imechukua almost mwezi mzima. Yeah, mwezi mzima imechukua kurekodi ule wimbo kwa sababu kuna time ilibidi tuna rekodi mstari mmoja mmoja, mstari miwili mmoja mmoja ili kumaliza. Sasa mstari kama unavyojua ni 16 bars sometime, so mistari 16 mpaka kurekodi yote kuimaliza, na achana zile tumekosea turudie tena mpaka tupate ile ambayo tunaoitaka. Mbali na hapo, kuna siku hauwezi kuimba kabisa, sauti haitoki. Yes, unaelewa moment kwamba sauti haitoki, yani haiwezi kutoka.
Kabisa.
Anaongea inakuwaje? Hawezi kuongea. Na tayari ushabeba vifaa kutoka nyumbani kuja sebuleni kwake, tumepanga na tunataka tufanye kazi, tunafanyaje? Hawezi. Almost 3 times 4 times imeshatokea hivyo, tumeshindwa kurekodi na tumeshafika mpaka nyumbani. Na sababu sasa, kwa sababu tayari ni mgonjwa, inabidi sasa ukae naye, pige story, ongee, badilishane mawazo, uanze kumueleza bwana, you gonna be okay. Hizi ni changamoto kama binadamu wengine wanapitia, so chill bro. Hivyo tunapiga nyimbo, labda tunaimba, naambia hapa bro ulitisha, uliimba vizuri. So mwanangu, sauti ikikaa ikirudi vizuri, hapo unamaliza, unakomesha, unaisha hivyo. Kwa hiyo yani imenifunza vitu vingi, the way ku work na watu wa aina tofauti tofauti. Yeah.
Ukisikiliza ile ngoma vizuri mwishoni huku kama kuna sauti ya Christian Bella. Pengine wengi wangependa kufahamu ni kwa nini Christian Bella kwenye ngoma hiyo.
Okay. Uje nasema sisi sometime mbali tu na kufanya kazi na Ommy Dimpoz, we are family. Ni watu ambao tunazungumza, tunapiga story kila siku. So unaelewa. Kwa hiyo mimi nilivyo na Ommy Dimpoz inawezekana pia ndo alivyokuwa Ommy Dimpoz na Christian Bella. Kwa that day ambao Ommy anakuja kurekodi mara ya kwanza studio, alikuja na Christian Bella. Na ndio maana ukiangalia even kwenye page yake ya Instagram amepost ya Christian Bella kwa studio. That day ndio kwa siku ya kwanza ndo tulirekodi. Baada hapo Bella akajaribu kufanya kitu hivi, akikuwa tu official, tukakiacha. Ndo tukaanza sasa kusema ile sio na rekodi tena studio, tuna rekodi nyumbani. Tulianza kurekodi nyumbani, Ommy akajitahidi kurekodi mpaka kilipofikia akapigiwa simu Bella, alikuja hajasikiliza wimbo, alipiga, "Oh, vipi mmefikia hapo kwenye wimbo?" Akamwambia ah, hivyo. Kwa sababu hata Bella wenyewe alipoambia Ommy anataka kuja kuimba alicheka. Alishangaa akasema, ah, ndugu yangu Ommy kweli kwa sauti utarekodi kweli? Yani ilikuwa kama yeye mwenyewe imekuwa surprise kwake, hawezi kuelewa kama ile kitu inawezekana. Kwa hiyo ilipofika that day alikuja Bella tena nyumbani, akakuta tayari project isharekodiwa verse 2, akasema alivyoisikiza sasa na mimi tayari nilikuwa nishapiga piga some feelings nini vinanda vinanda vingi. Kwa alivyosikia ikati tayari imemwingia, akasisimuka akasema, da aisee, naomba ni mic. Ya nini? Ambaye wewe nipe tu mic. Mzee. Nipeni tu mic. Na kitu nataka nifanye kwenye wimbo, naomba. Serious, naomba, nataka nifanye nitoe zawadi yangu. Inaweza kuwa ukawa ndo mchango wangu kwako Ommy. Inaweza nimeshindwa kutoa michango mingi kwenye maisha yako, lakini naomba nifanye something kwenye wimbo wako. Kweli akawasha mic pale sebuleni. Bella akapiga teki, ndio ile ambayo mnaisikia kwenye wimbo.
Tu.
Ya nyimbo Ina moment chache sana za furaha, lakini ina moment nyingi sana za maumivu. Yeah.
Hebu tuongelee kuhusiana na moments za maumivu.
Moment za maumivu nilishazungumzia kama mbili hapo nyuma. Ni moja ya moment ambayo Ommy alishindwa kuimba. Yeah, alafu tuko na watu kama 5 6 ndani hivi, yani tulikuwa tunapiga story, lakini ikafika tu kwamba story zote zikafa, yani tunashindwa kupiga story. Yani tukawa tuko wote, kila mtu yuko busy na simu. Wengine ambao tunaweza kuwa naye karibu tunapiga naye story hivyo yani. Kuna that day tukaanza kurekodi vizuri, ikafika tu kuna key ambayo alibidi aimbe akashindwa. Aliumia sana, alilia. Akasema this is not me. Yani huyu hawezi kuwa mimi ambaye nimezoea yani. Aliumia sana, yani ilituumiza wote kwenye session. Ilituumiza wote kwa sababu kuna time nilikuwa mimi, kuna time nilikuwa niko mwenyewe mimi na yeye tu studio home pale, kuna time nilikuwa na washikaji, kwa hiyo that moment iliniuma yani, na siwezi kuisahau yani. Kwa ni changamoto ambazo amepitia, yani changamoto sana mpaka kukamilisha wimbo yani. Kuna vitu vingi vimetujenga sana kiimani. Imenifunza mimi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wangu, imenitengeneza mimi kiakili, imenitengenezea imani, imenifanya nitengeneze ukaribu sana na kila mtu. Kila mtu anaweza kuwa, sio kila mtu anaweza kuwa mbaya kwako, kila kuna watu ambao wanaweza kawa wamekuja kwa ubaya, lakini unaweza kuwafanya wakawa watu bora sana kwako. Kuna watu, kuna perception ambayo ipo ndani ya vichwa vya watu ambayo inawezekana kuna watu wanakuchukia kwa stories za kuambiwa. They don't know you, wanapewa tu stories za kuambiwa, wanakuchukia. Lakini the time ambayo wanapata time ya kukaa na wewe, wanajua your true color, wewe ni mtu wa design gani. Ndio wanaanza ku feel guilt mioyoni mwao. Sio, unaelewa? Kwa kuna watu ambapo kwenye maisha sometimes kuna viumbe vingine nawazaga vimeumbwa kwenye duniani, vimekuja duniani kwa ajili ya kuumiza mioyo ya watu wengine. Na ndio maana nasema kila nafsi ambayo iko hai huwa inahitaji faraja. Kuna watu wanapitwa na matatizo. Unaweza kuwa hujiona kuwa una tatizo, lakini kuna watu wana matatizo ndani yao. Wanahitaji muda wako na akili yako kuinvest kwao ili kuwafanya wajisikie salama. That's it.
Ilikuwa ni safari ndefu na ilikuwa ni safari yenye changamoto na pengine furaha ndani yake na huzuni ndani yake. Tumeongelea mengi kuhusiana na masikitiko na huzuni hapa katikati. Furaha ipi ambayo mlipokuwa kwenye studio section mnapiga pale, mnaongea, mnafurahia, mnamuondoa ile kimawazo asiwaze vitu fulani ambavyo vingemkatisha tamaa?
Kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusu Ommy ni mtu fulani ambaye ni ana vituko sana. Yaani unajua ana vituko sana. Mimi nimemzoea hivyo, ni mtu ambaye ana matani, ana masiala, mimi anatania tania sana. So huko alivyorudi ile kitu kama haikuwepo hivyo. Kwa sasa mimi ndio sasa ni mieyusho sasa ni. Niyo namzingua ni sasa yeye kafanya yana kaa tunazingua nazingua na hivyo, stories zimekuwa nyingi, anakupa stories za huko. Japo sometimes ilikuwa sad story, lakini kuna vitu kwenye hiyo sad story akizungumza yeye unacheka, unaona. Lakini so yani si vitu vya kuchekesha, lakini kwa the way anavyovizungumza yani, da mwanangu alipofika issue siku ya kwanza mzee, hey, kakutana ile mitata sio nini, nikasema mama yangu utafikiri imepigwa na treni hapa, imepigwa hata treni. Kwa hiyo ni story fulani ambazo zilikuwa mbili tatu. I mean, that day ambao tulikuwa tunamaliza wimbo, tumemaliza kurekodi, ilikuwa ni siku poa sana kwetu, kwa sababu tulitumia muda wetu mwingi sana kusikiliza wimbo, tulipiga story, tuliongea vitu vingi, tulikunywa kunywa vinywaji pale nyumbani yeye, sisi na yeye, kwa sababu ndio usiku wake ndio alikuwa anasafiri anarudi tena South Africa kwenda kufanya kwenye operation ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nyingi sana ambazo sometimes na kuna clip nyingi hata zipost yeye. Moment ambayo pia siwezi kuisahau ni moment ambayo tulikuwa kwenye wimbo tulikuwa tunahitaji tupate makofi. Kama kuna siku kwenye nyimbo kuna sehemu kwenye verse ya pili katikati pale kuna some hook kuna makofi. Baba ni wewe, inapigwa makofi. Tukasema nikicheck kwenye PC yangu kwa sababu ni sio ambayo nilikuwa sio naitumia sana. Kwa hiyo kuna nikaa nimesahau external yangu. Na yeye anahitaji wimbo amtumie director. Alafu tunahitaji kupata makofi pale pale. Tunapataje makofi? Tukakaa tukaanza, tukaingia online utafute makofi mazuri ambayo yana sound live, tukakosa. Tukafanyaje? Nikamuita Christian Bella, nikamuita OMMY Dimpoz mwenyewe, kuna rafiki yangu mmoja aitwa Amadi ambaye anafanya naye pia kazi zangu zote. Alikuwa Aidani, alikuwa na nani Kadrick Tachi, alikuwa na mshikaji wetu mmoja mwingine. Tulikuwa kama watu sita. Tunafanyaje? Tukachukua mic nikaiweka kati. Nikamuita Ommy, tukakaa tukazunguka duara, tukapiga makofi wote pale. Pa, mara kwanza tukapiga, tukapiga hivi, tukapiga hivi, tukapiga hivi, tukapiga makofi kama mara tatu mara nne. Nikaunganisha yote. Nikaonya walikuwa wakati nafanya, nikasema ah, Mzee unazingua hapa, hakuna unachokipata hapa mzee, hapo unazingua. Cha msingi tufanye tu, ukirudi nyumbani leo usiku nenda studio kachukue external uweke makofi. Nikamwambia wewe subiri. Kwa hiyo mimi nikavaa zangu earphone, nika mix yale makofi yote vizuri, nikaweka keka vitu fulani vya production kidogo. Tulipokuja kwa preview sasa kwenye speaker kubwa, walicheka sana. Walicheka, kila mtu alicheka akasema, mzee mbona kama umekomesha sasa mzee, kama unapiga kama unataka kufa kesho. Nikamwambia hakuna, nyinyi mlichukulia poa. Kwani hata yani inawezekana mbali na ubunifu ambao tunafanyaga studio, yani huo ndio na ubunifu wangu wa kwanza ambao nimeufanya kwenye wimbo na ukatoka na umesikika vizuri kwenye wimbo. Yale makofi the kuyafanya haija sound kama watu wengi, wakati tulikuwa almost watu 7 tu, lakini imesound kama tuko kwenye wall kama watu 300, 400, 500 wapiga makofi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya moment ambayo siwezi kuisahau, ilikuwa moment ya furaha sana kwa sababu eneo Ommy Dimpoz mwenyewe alikaa, alikuwa anategemea nyimbo nitachelewa kumpa, lakini nilivyompa that day alifurahi sana, akasema dai sasa mwanangu, sasa hapa najisikia amani. Kwa hiyo moja ya moment ambazo zilitufanya tujisikie poa sana.
Tumalizie na hili, wewe kama producer, ili mtu aimbe, sauti inatakiwa kutoka wapi? Inatakiwa kutoka huku juu au kwenye tumbo?
Oje, mziki bwana una koo na tumbo linategemeana kwenye kuimba. Ndio maana kuna sometime kuna sauti ni lazima itokee tumboni. Ikitokea tumboni, koo kazi yake ni kutune sauti. Si unaelewa? Koo kazi yake ni kutune sauti. Sauti lazima itokee huku. Lakini pia kuna sauti ambazo hazitokei huku, kuna sauti ambazo zinatokea kwenye koo tu peke yake, ambao unaweza ukaimbia hapa hapa. Kwa hiyo kitu ipo. Yaani koo na tumbo ni vitu ambavyo vinategemeana kwenye kufanya msanii aimbe vizuri. Ya, kwa swala la bwana Steve hiyo. Swala la bwana Steve, sitaki kuingia sana, lakini alikosea kuifanya vile. Yaani alikosea na iko wazi amekosea. Yaani alikosea na amekosea na kupaswa kuzungumza vile. Kuzungumza vile kwa sababu moja tu. Ommy alikuwa tayari ametoka kwenye matatizo na alikuwa anahitaji faraja ya mtu kama Steve Nyerere. Sio, unaelewa? Alikuwa anahitaji faraja kama ya mtu kama Steve Nyerere. Lakini from nowhere Steve Nyerere analizungumza swala lile kwenye media kusema Ommy hawezi kuimba tena. Do you think how many people wamejua kwa sababu ya kukatishwa tamaa? Ni wengi sana. Lakini unapotumia kamera, tumia kinasa sauti kuzungumza kitu ambacho kitaenda kutengeneza moyo wa mtu mwingine, kutengeneza kuinspire mtu. Mtu kama Steve Nyerere ni mtu ambaye ana potential kwa jamii, ni mtu ambaye anaangaliwa sana kwa jamii. Alitakiwa kufanywa kama mfano ya kumsupport Ommy Dimpoz kutokana na tatizo lililofanywa lililotokea, lakini Steve Nyerere amefanywa kama shida, kama tatizo, kama mwiba kwenye moyo wa mtu mwingine kwenda kumuumiza. Do you think Ommy Dimpoz ile situation angechukulia vile ilivyokuwa, kama watu wengine wanavyochukuliaga matatizo, tusingeweza kufanya hata huu wimbo na angekata tamaa kabisa ya maisha. Kwa that's words haikuwa sawa. Yaani mimi siwezi kuifurahia kwa sababu ni words ambayo inaenda kwenda kuumiza moyo wa mtu mwingine. How many people wameumia kwa sababu ya ile neno? Kwa tujifunze sana kuheshimu kinasa sauti na kamera.